Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Bariadi Adrian Jungu amesema hadi kufikia mwanzoni mwa mwezi wa 8 mwaka huu mifugo yote itakuwa tayari imewekewa hereni. Jungu ameongeza kuwa hatua hii itawezesha utambuzi wa mifugo iliyopo halmashauri ya mji huo zikiwemo punda 28, ng'ombe 66,425, mbuzi 40,302 na kondoo 23,575.
Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba mifugo yetu yote yenye sifa ya kuvishwa hereni inavishwa hereni hapa kwetu Bariadi mji. Kwa hiyo katika hatua za mwanzo, kwanza tulipeleka kwenye vikao vya halmashauri ili kujenga uelewa wa pamoja na waheshimiwa madiwani. Linalofuata sasa ni kwenda kwenye ngazi ya kata, ambapo kupitia ODC zetu tutawapa elimu juu ya zoezi hili la utambuzi wa mifugo. Kwa bahati nzuri tumepata pikipiki za maafisa ugani kwa upande wa kilimo, lakini hao maafisa ugani tayari walikuwa na pikipiki. Kwa hiyo tulichofanya ni kuchukua pikipiki zile ambazo zimeachwa na maafisa ugani baada ya kupata pikipiki mpya, ili hizi pikipiki za zamani pia tuwape maafisa mifugo ili ziwawezeshe kupita kwenye maeneo mbalimbali na kuhamasisha zoezi hili. Kwa hiyo sisi tumejiwekea utaratibu kwamba mpaka itakapofika mwezi wa 8 mwanzoni tutakuwa tumemaliza kuwavisha hereni ng'ombe wetu wote waliopo katika eneo letu la halmashauri ya mji wa Bariadi.
Awali mkurugenzi msaidizi wa huduma ya ukaguzi na ustawi wa wanyama kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Dr. Annette Kitambi amesema zoezi hilo la utambuzi wa mifugo litasaidia kupunguza migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, kwani kwa kutambua mifugo iliyopo itakuwa rahisi kupata maji na malisho. Mbali na hilo, ameongeza kuwa utambuzi huo utawezesha kujua kila eneo lina mifugo kiasi gani, na kwa kujua hivyo serikali itaweza kuweka miundombinu, lakini pia kuwatambua wafugaji na mifugo yao ili waweze kuwezeshwa na hatimaye wao wawekezaji.
Zoezi hili la utambuzi litatuwezesha tuweze kupunguza migogoro ya ardhi kati ya wafugaji na watumiaji wengine wa ardhi, kwa sababu unapotambua ule mfugo wako, basi ule mfugo pale uliko utapatiwa maji na malisho. Kwa kujua eneo, kwa kusajili, tutaweza kujua kila eneo lina mifugo kiasi gani, na kwa kujua hivyo tutaweza kuweka miundombinu. Lakini pia katika zoezi hili tunataka kuwatambua wafugaji na mifugo yao ili waweze kuwezeshwa, ili waweze kufanywa wakawe wawekezaji. Sio kama sasa hivi mfugaji anategemea kila kitu afanyiwe na wizara, kila kitu afanyiwe na serikali. Hapana. Wafugaji wengine unakuta ana ng'ombe mpaka 2000 lakini bado anadai josho, bado anadai kisima kirefu. Hapana, tunaendelea kuwafundisha, na baada ya kusajili na kuwekwa kwenye vikundi tutaendelea kuwa nao na ili tuweze kuwekeza katika sekta ya mifugo. Wizara sasa hivi iko katika mpango wa mageuzi, tunataka kujigeuza tuwe kibiashara, tutawekeza kwa kushirikiana na wafugaji.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha wafugaji Tanzania Jeremia Wambura amesema ziara hiyo imehusisha maeneo 6 ambayo ni sensa ya watu na makazi, zoezi la utambuzi na usajili wa mifugo, utunzaji wa mazingira, mpango wa matumizi bora ya ardhi, kuhamasisha wafugaji kuwapeleka watoto shule, sambamba na wafugaji kujiunga kwenye vikundi.
Lakini mambo mawili tunayasisitiza sana. Sensa ya watu na makazi, tunahamasisha jamii ya wafugaji wawe mabalozi wa kwanza na kuwahamasisha wengine kuhakikisha tarehe 23 mwezi wa 8 2022 kila Mtanzania anahesabiwa. Lakini kwenye zoezi la utambuzi wa mifugo tunahamasisha, wizara inafanya kazi nzuri na mimi nampongeza Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki mbunge, waziri wa mifugo na uvuvi, pamoja na management ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kazi kubwa. Hakika ameleta mpango ambao tunakwenda nao sasa, utakwenda kuleta tija kwa mfugaji. Tutakwenda kupanga mipango mikakati ya maendeleo na kuhakikisha sasa tunafuga kwa tija. Wako watu wengine ambao wana nia ovu ambao huwa hawapendi maendeleo ya nchi yetu. Wako wengine wanazunguka wanapotosha potosha wafugaji ili wasitoe ushirikiano kwenye zoezi hili. Sisi tunawahamasisha wafugaji, na mimi kama mwenyekiti wao, zoezi hili lina tija na kila mfugaji asajili mifugo. Tanzania ya sasa yenye maendeleo kwa wafugaji inawezekana.
Mbali na hayo, mwenyekiti huyo akampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwezesha wafugaji kupata soko la uhakika nje ya nchi.
Nitoe shukurani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumemsikia, hata na nyinyi mmesikia, amekwenda mara nyingi nje, ametutafutia soko zuri, na sasa tuna uhakika wa kusafirisha tani 50,000 ya nyama kila mwezi. Tunawezaje kusafirisha? Sasa tutambue mifugo, tufuge kwa tija ili tuongeze pato la nchi. Sekta ya mifugo inaweza kuchangia pato la nchi kwa kiwango kikubwa sana. Tuko tayari kumuunga mkono mama, tutamuunga mkono Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi.
Nikiripoti kutoka Rani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.